Je, rafiki yangu, umekata tamaa kwa sababu ya mapenzi? Fanya haya, yatakusaidia. Cha kwanza, jua upo duniani kwa sababu, maana hukuja hapa kwa bahati mbaya. Kwa hiyo asiwepo mtu yeyote wa kuondoa furaha yako, maana Mungu aliyekuleta duniani ameshaandaa mema mbele yako. Unachohitaji ni kumjua zaidi ya mapenzi, ni kumjua zaidi ya mpenzi, ni kumjua zaidi ya kitu chochote. Cha pili, jua kwamba unaweza kuwa mwenye furaha ukiamua. Furaha, huzuni, maumivu ni machaguzi. Watu wanapokukataa, wanapoondoka kwenye maisha, hawajaondoa uhai wako. Watu waliokukataa wamekuachia nafasi na uhuru. Watu wanaokupenda. Huenda muda mwingine kuna vitu utakuta unajizuia kuvifanya kwa sababu watu wapo kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuwa single ni furaha, kwa sababu Yesu hakuwahi kuoa. Paulo hata kama alioa baadaye kwenye kufanya kazi ya Mungu hakuoa. Kwa hiyo lazima tujue kuwa single ndo asili ya mwanadamu. Tunapokuwa tumeoa lazima tutembee katika upendo. Lakini upendo unapoondoka ni nini kinachoweza kusimama? Watu wakikukataa ni nini utakachoweza kufanya? Kwa sababu ni maisha yao waliyaweka kwako, sasa wameondoka. Unapozidi kuyalazimishia maisha yako kwao, ina maana utakosea, kwa sababu si wewe uliyewaacha, ni wao wamekuacha. Unachotakiwa ni kutotengeneza mazingira ya watu wanaokupenda kukuacha, ni ndani ya ndoa. Lakini kama waliokuacha hawakuwa na mpango na wewe, labda kwenye uchumba walikuwa wanakutumia, wanakuchezea tu, hata wakiondoka, jua Mungu ataandaa kitu sahihi. Unachotakiwa ni kurudi kwenye misingi ya utakatifu, misingi ya kuacha uovu, misingi ya kutembea katika nguvu ya Mungu ili uweze kuona mapenzi ya Mungu. Lakini kitu cha nne, lazima ujue wewe ulikuja duniani kuleta mabadiliko makubwa duniani. Ukuja hapa kuzini, ukuja hapa kula, ukuja hapa kufanya zinaa au kufanya mapenzi tu, au kufanya kutengeneza ndoa tu. Hapana. Kuna mambo mengi sana ukiyagundua hayo yatakupa uhuru, yatakupa amani, yatakupa faraja, yatakupa uhuru, yatakupa neema, hata katikati ya kukataliwa, hata katikati ya kuumizwa, hata katikati ya kuonekana si kitu chochote cha thamani duniani. Kwa usikubali mtu kuondoa furaha yako. Anza kujipenda, anza kujithamini, anza kumweka Yesu iwe ni thamani ya maisha yako. Anza kumweka Mungu kama thamani namba moja kwenye maisha yako. Anza kutembea kwa uhuru na uhai kwamba wewe ni wa thamani. Watu waliotukataa wametuachia uhuru. Watu waliotukataa wametuachia njia sahihi. Watu waliotukataa, ina maana Mungu anaandaa kitu kizuri zaidi. Watu waliotukataa wenda wangetupotezea muda. Sasa wameshaondoka, tufanyeje? Turudi kwenye misingi, tuthamini maisha yetu, tuamini kwamba leo walikuwepo kwenye maisha yetu, wameondoka. Na hata kama wangebaki, kuna wakati wao wangetangulia au sisi tungetangulia. Lakini hata kama wangebaki, wenda kuna furaha na amani tungeikosa. Kama wangebaki, wenda muda mwingine kuna mpango wa Mungu tungeukosa. Sasa wengi kwa sababu ya tamaa ya mili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, tunajikuta tunapoteza misingi ya Mungu, tunashindwa kujua watu fulani wanapoondoka kwenye maisha yetu, huenda Mungu analenga mambo makubwa. Usiharibike, usichukie, wala usijione mnyonge mwanadamu anapokuacha. Anapokuacha, mweke Mungu karibu yako, mweke Yesu kwenye maisha yako, alafu wewe utagundua yeye mwenyewe huko huko ataanza kujuta, kwa nini nimemwacha mtu wa thamani? Maana thamani yako ipo katika Mungu. Unapokuwa nje ya Mungu huna thamani yoyote. Dada, kaka, unayezini, unayeiba, unayesema uongo, unayefanya mambo ya kwenye ndoa, kwenye uchumba, ya maana hayo yote mbele ya Mungu ni upumbavu. Unapoyafanya usifikiri unatengeneza thamani. Kwa hiyo utavuta vitu vya ovyo, vitakutesa, vitakuchezea, vitakuumiza. Vijana wengi sasa hivi zinaa imeshakuwa ni kama chakula cha kila siku. Wadada wengi zinaa kabla ndoa imeshakuwa ni chakula cha kila siku. Lakini zini Kwa matatizo yako, zini kwa hasara ya nafsi yako, zini kwa hasara ya kukosa ndoa rahisi. Mwanaume unayezini na mwanamke unayezini kabla ya ndoa, unayefanya mambo ya kwenye ndoa kwenye uchumba, unafunga hatima yako na fursa yako. Kwa hiyo badilika rafiki yangu, maana utakuja kupoteza vitu vya thamani, na hata kama vililetwa na Mungu. Wengi wamekosa wachumba au wamewapoteza wachumba ambao wameletwa na Mungu, kwa sababu walipoletwa na Mungu wakampinga Mungu, wakamwasi Mungu kwa kufanya mambo ya kishetani. Kwa hiyo tunahitaji tupate baraka za ndoa, tujifunze kufuata kanuni za Mungu. Nawapenda. God bless you in Jesus name. Shalom.